Bwana, ni nini hiyo? Nasafisha koo kwanza.
Awali yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Nikiwa kama balozi wa Grant, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno. Nimefurahi sana sana sana. Target ilikuwa ni kupata alama tatu na kweli Mwenyezi Mungu ametusaidia. Tumepata alama tatu, kwa kweli namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu wetu kakaangu.
Lakini mbungi la leo umelionaje?
Mechi ilikuwa tafu na Mashujaa tuna kumbukumbu nao, sio timu ya mchezo mchezo, na nashukuru sana technical bench ilikuja na akili ya ziada, ilipanga kile kikosi kwamba kana kwamba hakuna kumdharau Mashujaa. Nafikiri tuliona, tulienda kwao Kigoma, tuliona mechi vile ilikuwa tafu, tulipata ushindi wa goli moja. Kipindi cha kwanza mwalimu wetu nafikiri kama alikuwa kama anawasoma tu Mashujaa. Kipindi cha pili ndipo Simba akaanza vitu vyake. Kwa kweli nilifajika, nimefurahi, mechi ilikuwa tafu, ilikuwa tafu kweli kweli. Mashujaa sio timu ya mchezo mchezo, ni timu ambayo ni yenye uwezo wa hali ya juu, na timu za majeshi hizi unajua tena wana physics ambayo ya kutosha kabisa. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi. Plan yetu ilikuwa ni kupata matokeo, na huu mwezi wa Ramadhani unajua kuna mambo mengi, wachezaji wengi wanakuwa kwenye swaumu na wengi wanakuwa miili yao na kutaka ku control energy, na isitoshe leo heli hali walikuwepo uwanjani katika kutaka kusoma mchezo wetu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu hawakuambulia kitu cha aina yote, tumepata matokeo rafiki kabisa. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno kakaangu.
Chama amedhihirisha umwamba wake wa Lusaka leo. Mkionaje kiwango chake?
Hilo niliwaambia watu kwamba Chama ni sio mchezaji wa mchezo mchezo, na nilikuwa nawaambia watu wakawa wanafanya vitu vya masiala masiala. Hata ule ugonjwa wetu ule wa macho ilikuwa ukitia maji kwenye glasi kusema Chama mara tatu macho yanapona. Sasa hivi kwa wale wanaotumia kileo, ukichukua tu chupa tupu tu ya kileo ukitia maji ukisema Chama mara tatu tayari ushale devela kakaangu. Huyo ndo Chama kawa yani mtu ambaye kama wa maajabu fulani. Kingekuwa kile kizazi cha zamani kingempa unabii, lakini kwa vile sasa hivi vitabu vinatuonyesha manabii ni watu gani, kwa hiyo nafarijika na furahi. Huyo ndo Clatous Chama. Ukicheza na Chama upati tabu aina yote, hata kama ulikuwa uko kwenye Kwaresma, ulikuwa kama kwenye swaumu namna ile Ramadhani, hata ikifika ile muda wa kufuturu ukikumbuka Chama tu tayari unakuwa tayari ushafuturu safi kabisa kaka. Huyo ndio Chama mwamba wa Lusaka, karudi upya kakangu. Chama sasa hivi anakimbia, Chama sasa hivi ana kila kitu, ana vitu vingi ambavyo tayari vishajiongeza, ana ball control, ana ball balance, ana ball technical, ana ball brain, ana ball food, ana ball speed, yuko kamili gado, amekamilika idara zote. Huyo ndio Clatous Chama kakangu.
Mdogo mdogo kwenye mbio za ubingwa, nafasi ya pili pale amemshusha Azam.
Ndo maana yake mbio za ubingwa bado ziko pale pale, ndio bado tunaendelea katika kufukuzia. Kila mtu ashinde mechi zake, hatua mwisho kila mtu atahesabia amepata kitu gani. Aliovuna mabua atajulikana, aliovuna mahindi atajulikana. Nachoambia tu wana Simba zangu, tuendelee dua na sala tu, ndio vitu muhimu sana hivyo kakaangu. Mungu atatusaidia na tutafanikiwa tu kakaangu.
Ili upate ubingwa unatakiwa muombee adui yako njaa. Mechi ya kesho kutwa ya Yanga akidondosha alama tatu ni faida kwenu. Una kipi cha kuongea kuelekea kwenye hiyo mechi?
Kwenye mechi hizi za ligi za ndani mimi naombea tu mabaya. Wao watakicheza na Kunguru ligi ya ndani, mimi nakuaga nataka tu afungwe tu kwa kifupi. Sitaki washinde. Kwenye mechi za kimataifa zile kidogo na kwa vile ni Mtanzania, japo nakuwa niko Mtanzania, lakini wapambane. Kama zile za kimataifa wakienda kichwa kichwa ndo zao wenyewe tu, zinawahusu wenyewe. Wakifungwa wamefungwa wao. Wakishinda kidogo na mimi naona kama Tanzania imeshinda. Kakangu. Au ushindi kama huu sana sana nashukuru tu wana Simba zangu, dua na sala kila kitu. Kuna mechi inakuja, mechi tough sana. Tuandae mazingira kwenda kuisupport timu yetu tarehe 29, tujitokeze kwa wingi. Tiketi zikishatangazwa tuwai mapema kukata tiketi kwa wingi tukaisupport timu yetu. Tusiwekeze akili yetu kuiongelea Mamelodi. Mamelodi sisi haituhusu. Tuangalie ile hali ndio timu ambayo sisi tunataka tuipambanie. Kwa hiyo nachoambia wana Simba, akili zetu zote, mwenye uwezo wa aina yoyote anavyojua yeye tu, kwa kumuomba Mungu wetu kwa vyovyote anavyojua yeye, tuweke mbele dua na sala tupate matokeo, kwa sababu hii tutakuwa tumeingia kwenye history. Mara mwisho nakumbuka kuingia nusu finali klabu bingwa ilikuwa mwaka 74. Kwa hiyo 74 sio masiala masiala, wengi hapa walikuwa kwenye mabeseni, mama nya, mama akitaka koga, mama nini, baba chichamo nini, lakini nacho na kwa vile shafika na hii tarehe ndio hii hapa. Tukitanguliza Mungu wetu na imani kabisa tutafanikiwa pasi na shaka yote, tutaingia nusu finali kwa uwepesi kweli kweli. Lakini yote nategemea wachezaji wangu wakijituma ile kisawasawa. Maisha sasa hivi ni kujituma. Wakijituma ile kisawasawa, lolote linawezekana. Ile hali tunampasua. Japo sasa hivi watu wanaongea tu kwamba ile ni timu kubwa na nini na nini. Tukija kumpasua ile hali najua atasema ile hali ile unga.